Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania limeweza kutoa tamko zito. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuwachagua viongozi wapya ambao watakwenda kuiunda ile bodi ambayo inasimamiwa na wanachama. Yani kwa maana kwamba tumemshuhudia mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kuwateua watu wake kwa ajili ya kuingia katika bodi ya klabu ya soka Simba, ambapo tumemshuhudia Salim Try Again ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akiteuliwa kutoka kwa uwekezaji wa Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo wanachama nao Simba ambao wamewekeza hisa zao kwa asilimia 51, siku ya jana walifanya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Simba Sports Club ambaye huyu ndiye atakayekuwa akienda kuwawakilisha wananchi wote ambao wanaisapoti klabu ya soka ya Simba wakiungana pamoja na mwenyekiti wa bodi kutoka kwa uwekezaji ama udhamini. Kwa hiyo tulimshuhudia Murtaza Mangungu alikuwa akichuana vikali na wakili Moses Kaluwa, lakini kwa upande mwingine ifahamike Murtaza Mangungu ameweza kufanikiwa kuibuka tena mshindi kuiongoza Simba kwa miaka 4, ambapo ikumbukwe alipata upinzani mkali kutoka kwa Moses Kaluwa wakili huyu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ndiyo orodha ya wajumbe watano wa bodi pamoja na mwenyekiti wa bodi. Ifahamike Murtaza Mangungu ameweza kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya soka Simba kwa kupata kura 1311 na wajumbe wa bodi watano ni kama ifuatavyo. Mjumbe wa kwanza ambaye alipata kura nyingi ni Dr. Seif Ramazani Muba ambaye amepata kura 1636, huku Mama Asha Baraka kwa mara nyingine tena ameweza kupata kura 1564 na CPA Isa Masudi Idi amepata kura 1285, lakini Rodney Chiduo amepata kura 1267 na mjumbe mwingine wa mwisho wa tano ni Selemani Harubu ambaye amepata kura 1250. Kwa hiyo hiyo ndiyo bodi mpya ya wakurugenzi ambayo inaundwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu ambayo itakwenda kuwawakilisha wanamsimbazi kunako katika bodi ya mwekezaji. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania limeweza kutoa tamko zito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wameweza kuposti picha ya tamko inayosema hivi taarifa, ambapo taarifa hii inasema hivi: Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amempongeza Murtaza Mangungu kwa kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Karia alisema kuchaguliwa katika kipindi kingine kuongoza klabu hiyo inaonyesha namna ambavyo wanachama wana imani na utendaji kazi wake. Aidha, amewapongeza wajumbe wa bodi na wakurugenzi waliochaguliwa kwenye uchaguzi huo. Alisema TFF itaendelea kushirikiana na klabu hiyo katika maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Aliongezea kuwa TFF ina imani chini ya uongozi wa klabu hiyo itaendelea kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League ambako kwa sasa wapo hatua ya makundi ili kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka yetu. Viongozi wa bodi ya wakurugenzi waliochaguliwa katika uchaguzi huo uliofanyika jana jijini Dar es Salaam, Dr. Seif Ramazani Muba, hawa ni wakurugenzi, Asha Baraka, CPA Isa Masud Aidi, Dr. Rodney Chiduo na Salman Arubu, ambapo taarifa hii imetolewa na Keyboard Mario Ndimbo, ofisa habari wa TFF, wakipongeza Simba kwa kufanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wapya. We kama mwana Msimbazi, mara baada ya Murtaza Mangungu kuteuliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, kwa upande wa wanachama una nini cha kuliongelea hili? Nenda neno comment katika kutoa maoni yako hapo kwenye comment. Asante, bye bye.